Kuondoka na suluhu ya bila kufungana. Kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa ambacho kulionekana kunako huo mchezo ni performance ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kuimarika kila siku mara kwa mara, tofauti na Simba ambayo ilikuwepo msimu uliopita. Maingizo mapya yakionekana pia kuweza kulipa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hamza akiongelewa kwa kubwa zaidi kwa kile kitu ambacho amekifanya katika kikosi cha Simba hapo jana, bila kumsahau mchezaji Yusuf Kagoma pia kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Musa Kamara golikipa huyu ameendelea kuonesha ubora wake na kuwa prove right Simba kwa kile ambacho alikiona kutoka kwake na kuweza kumsajili kunako kikosi cha Simba, akionyesha ubora mkubwa sana na kuonesha kiwango kikubwa ambacho kila mmoja amekiona kwa upande wake toka ameweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo mazuri yakionekana kwa Simba kuendelea kuimarika kwa upande wao na suluhu ya bila kufungana ikihusika 0-0. Kila mmoja kuna namna ambavyo ameutazama mchezo na kukiona kikosi cha Simba namna ambavyo kimeweza kubadilika kwa kiasi kikubwa kwa upande wao. Utatuambia nawe kwa upande wako ulichokitazama ni kitu gani hasa, utatujuza. Lakini mengi yanasubiriwa kuona katika mchezo wa marudiano nini hasa wekundu hao wa Msimbazi Simba wataenda ukifanya kunako kikosi chao kuhakikisha kwamba wanaenda hatua inayofuata, hatua ya makundi kwa kuondosha Al Ahly Tripol kutoka huko Libya mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba hawajaruhusu goli lolote wakiwa katika ardhi ya ugenini. Asante kwa kutuchagua Mtanange TV kubwa. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.